Afu isitoshe nitakuletea mimi barua ya historia ya uwanja wa Panga. Mimi na
Yaani kwa mfano wananchi hawa ndio tuwahutubie hapo.
Ndio maana nasema mimi nitakuletea wewe barua ya historia ya uwanja wa Panga. Historia ya uwanja wa Panga nakupa historia ya uwanja wa Panga.
Nisikilize basi. Jieleze kwa wananchi.
Nasikia?
Subiri kwanza.
Namzuka.
Naomba nimsaidie huyu mwananchi kwa sababu kuna wananchi wengi wako kama yeye ambao wanawaza hivyo na mawazo yao sio mabaya, lakini nataka na yeye aongee mbele yenu sababu gani shule isijengwe pale, alafu nyie mpime. Mimi nasema ijengwe pale kwa sababu hiyo. Sababu ya kwanza ni kwamba uwanja wa michezo utakosekana. Nimesema tunatafuta uwanja mwingine wa michezo utajengwa na halmashauri. Sababu nyingine kwamba kiwanja hicho bwana si halali. Wenye kiwanja tumewatafuta, Wana hati, tutawalipa alafu tujengwe.
Yes.
Sababu nyingine ipi ambayo kiwanja shule isijengwe? Na yeye aelezee sasa kwamba sababu nyingine ni moja, mbili, tatu. Karibu.
Nasikia bwana. Ule uwanja wa Panga ulimejengwa pale mwaka 78 baada ya sisi kufukuzwa Wazo, hatufanyi mazoezi, kabidi wazee wetu watuite pale. Jamani, watoto wetu mmefukuzwa, sisi tutanunua uwanja pale poli, mtaenda kufyeka. Tukakubaliana sisi wote. Wakati ule poli hamna nyumba kokote, uwanja Panga poli tupo pale. Nikiwa mimi mwenyewe bado mdogo na miaka kama 12. Tukafika pale poli kubwa. Sasa leo unasema uwalipo wale wazee, wale waliofika poli unawalipa nini? Na wale wananchi waliofika poli kushirikiana kwa pamoja unawalipa nini?
Wewe mmiliki.
Unasema kwamba unawaita wale wazee watano si sita ambao washakufa, wamebaki familia yao. Waliokuwa hai wamebaki wawili katika sita, wanne wote wamekufa. Mmoja akiwemo mimi mwenyewe mkwe wangu. Wanne wote washakufa. Sasa leo unawalazimisha wale sita walipo, wale jasho lao unawalipa vipi? Isitoshe, kwani shule lazima ujenge uwanja Panga? Cha Simba kuna eka 17. Kama nyinyi mnataka kujenga shule, mnashindwa nini kuwanunua kila mzee Mafuru pembeni mkajenga shule na watu wakacheza mpira? Kama kweli mnatupenda sisi. Mpira pale mnaposema, nisubiri nimalize. Pale Mkanada wanaposema tukacheze mpira kuna bomba kubwa. Mwisho wa siku kuna watu walibomolewa pale kwa sababu kuna bomba kubwa la maji limepita. Leo nataka tupeleke pale, kuna timu nyingine huku kuna timu nyingine. Tutaelewana kucheza mazoezi uwanja mmoja. Kwa sisi tunaomba uwanja ufukiwe, watoto wacheze mpira, kama shule ijengwe pembeni, mwanunue kila mzee Mafuru. Langu ndio hilo.
Usiondoke. Tuseme hivi. Hoja ya huyu kwa nini kiwanja kisijengwe, mmemwelewa?
Hamna.
Niache.
Tuseme hebu kwa nini tusijenge shule? Kwa nini?
Shule hatuikatai. Nielewe mheshimiwa. Na kwa nini unailazimisha shule ijengwe kwenye uwanja wa mpira? Na nyinyi wenyewe viongozi mnasema maeneo ya mpira hayatakiwi kujengwa kitu chochote. Tunasikia kwenye vyombo vya habari vingi tu. Maeneo ya mpira isijengwe chochote. Kama ni shule ijengwe pembeni, na kila siku vyombo vya habari vinaongea. Leo nyinyi kwa nini mnakataa?
Yaani
mpaka mwisho Msigwa alienda kwa kucheza, si msemaji si mkuu wa rais, alienda kwa msemaji akasema viwanja vya mpira visijengwe chochote.
Yaani
kwa nini nyinyi mnalazimisha?
Umemaliza. Usiondoke. Niachie microphone. Huyu anasema mwamba pasijengwe kwa sababu ni kiwanja cha mpira, si ndio eh? Si ndio? Si ndio? Mimi nimekubali hicho ni kiwanja cha nini? Cha mpira. Sasa kiwanja kitafutwe sehemu nyingine cha mpira, kipo. Hiyo ya kwanza nimejibu hoja yake kwamba kipo, na yeye anasema kwani siwe hapo hapo? Twende pole pole kwanza, pole pole kidogo. Mimi nawaza hivyo. Huyu naye anasema after all kiwanja hicho cha Panga, wale watu sita wale mnaotaka kuwalipa sio wenyewe tu, si ndio eh? Kuna na watu wengine, kuna na watu wengine ambao ni wamiliki wa kiwanja cha nini? Cha Panga, si ndio? Watafaidi shule kujengwa kwa ajili ya watu wote. Shule si ni kwa ajili ya kila mtu, na kama kuna wengine ambao wanataka kulipwa na wenyewe watafutwe walipwe. Tujenge shule kwa ajili ya wote. Kusema kweli, kwa mimi ninavyoona, hii hoja shule isijengwe haina mashiko. Mimi nasema hivyo. Mimi nasema shule ijengwe wapi Mwamba?
Nyinyi si mna hela serikali, wanunueni wananchi, jengeni shule. Hiyo shule yenyewe watoto wanataka kucheza mpira. Pale unapopeleka uwanja wa Panga, uwanja wa Mkanada utapeleka ugomvi, kuna timu pale.
Na hii timu mahasimu. Leo ukajenga uwanja ule mmoja, tutachezaje? Timu mbili.
Kwa nini usiwaze hivi? Kama hatuwezi kwenda uwanja wa Mkanada, tutafute kiwanja kingine, shule ijengwe, kwa sababu shule wameshaanza kuchimba pale. Kwa nini usiwaze hivyo?
Shule sio shaanza kujenga, tujengeni uwanja pembeni pale pale.
Sisi hatuna neno, tunataka wale watu wacheze mahala pengine ili shule ijengwe. Kwa nini sio Mkanada?
Mkanada kuna timu ziko mbili. Pale unasikia? Pale kuna timu African Tegeta, ile Kiswahili. Pale kuna African Tegeta Mkanada na hapa kuna Teta. Ni mahasimu wao. Ah, mmezaa na mimi mpaka mnanikatalia.
Sasa Jamila,
Mmezaa na mimi.
sikiliza ndugu yangu, utajisikiaje siku Jamila, siku utajisikiaje? Sikiliza, utajisikiaje mtoto wako amegongwa na gari kule, unaletewa msiba pale? Eh? Angalia kucheza mpira na maisha ya mtoto. Hapana.
Sasa
Kuna hoja.
naomba mimi nishauri jambo.
Kuna hoja toka hapa.
Unajua
Wanagongwa gari watu wakubwa nini watoto?
ninaomba mimi mniachie. Ninaomba mimi mniachie. Unajua wananchi, naomba msikizane kidogo. Nitaka kutumia muda mchache hapa akiwa umekuwa mwingi. Mimi nimesema ni kweli uwanja ule, shule hiyo sio ya mtu. Hiyo nataka kuwakilia 100%. Ni shule ya serikali. Shule ya serikali. Shule ya serikali ni yenu. Jambo la pili, ni kweli uwanja ule walikuwa wanacheza watu michezo. Ni kweli. Hata rede wanacheza pale. Lakini tayari walishachimba msingi na mkandarasi alishalipwa pale tayari. Maana yake ile hela tuliyopewa tayari hapo imeshazama hapo. Kwa hiyo hakuna namna ambayo tunaweza hiyo hela tukaipata tena, iko chini pale. Ndio maana mimi nikamwambia halmashauri walikosea. Kabla hawajaanza kazi walitakiwa washirikiane na mbunge. Lakini walishachimba, walishamlipa, pesa iko pale. Labda kama tunakubaliana tuikose tu shule. Na mimi naona sio busara. Tuikose tu shule kwa namna ambayo tunaweza kuiokoa shule. Mimi naona kwa kweli if we choose to decide wisely, kama wenye akili nzuri, hatuwezi kusema shule tuiache. Mimi nasema jamani. Mimi nasema mimi ni mchungaji. Hatuwezi kusema shule tuiache. Kama tukichagua.
Mbona hawapendi kuongea?
Nataka tuseme hivi wananchi.